Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Khaligraph Jones OG. Yeah, I started kusikiza OG tangu zile enzi alifanyanga doba inaitwa Toa Tint na ile beat ya Future. Yeah, na kuna pattern na note over the years. Amekuwa akitry kusustain fame yake commercially. OG for sure is our best bet ikifika ni international levels. Ako na mafans hadi mayolo wenye si wa Kenya. Ya cause akiseti ngoso kwa doba zake ana appeal masses. Yeah, but shida ni nowadays ni kama alichoreanga kurap fast. Kama kawa OG si msee wa buzz but ako na storytelling. Yeah, mmesikia ngoma yake inaitwa Ruby, kuna Bad Dreams. Yeah, nikimuona naona a machine gun rapper na pia storyteller. Yeah, but mostly ni machine gun rapper ama bubblegum rapper. Yeah, na miss OG wa ngoma kama Superman, Flea. Yeah, nowadays ni kama amevanish. Nowadays ni survival mode. Survival mode yake ni kuwork on commercial sounds kama doba inaitwa Usipime, Confuse na pia kufuture the new generation artist ili ya blend in na hii generation ya Birkin bag na mambo rap na matrends pia na machallenges za TikTok. Yeah, but we will make an exception kwa the last album ya OG inaitwa The Book of Jones. Hiyo album ni one for the books, man. Ilikuwa na wordplay mbaya, kwanza verse ya ngoma fulani inaitwa Risk featuring Nyashinski na ingine hapo inaitwa Family featuring Timmy Blanco na The Purge na doba ingine inaitwa They Gotta Be Wrong FT Silverstone Buzz. Ya hiyo album ni the greatest. Hata OG alikuwa anaisifu manze. Ya hebu tucheki hii vida akiisifu.
Niggas who making blogs, rap blogs. Nikiona vitu you guys class as lyricism. Bruh. Unaona The Book of Jones, the first chapter, my album that I released in April this year. Hakuna album in the history of Kenyan hip hop or in the history of East African hip hop yenye ishaitoka with that level of lyricism from the first track all the way to the last track. And you ni ukweli, eh? Put my picture in a frame and just let it hang on the wall. Shout to the man in the mirror. I've been a fan of this sport. Bruh. Bro, see when it wasn't what they wanted for me, but the negatives ain't got a lot to give. A W is my prerogative. A quitter is what we know how to dig deep within themselves to find all the diamonds hidden underneath. See, family is irreplaceable, 'cause they can only be one of me. Buddha, tusiambiane.
Ya lakini hapo kwa ati the best album in East Africa hip hop ame overdo. Yeah, but anyway, nowadays Khali hago hard kama zile enzi za Superman, G Like That. Hata najua most of you hamjui OG alisample ile ngoma ya Tupac inaitwa Do for Love. Aliisample akaiita Get High. Makaveli in the fresh without a piercing on the nose manze. Ya nitapin link ya hiyo ngoma inaitwa Get High. Ya kwanza ile part ya melody ya Tupac ili blend in vifiti sana. OG aliseti melody yake. Jones uko juu sana. Na unakumbuka ya Tupac, Do for Love. Ya OG ni mnoma manze. Endeni msikize Get High by OG. Najua most of you hamjaisikiza. Na kama mmeisikiza hamkuwa mnajua ni sample ya Tupac. Ya na miss OG mwenye alikuwa anaendanga hardcore. Si OG wa sahi, OG wa sahi ako confused manze. Yeah, ako trapped ku make bangers manze. Cause anajua Wakenya hawapendi music complicated. Yeah, by that napenda OG wakilink up na producer fulani anaitwa Teatikaso. I think ako majuu but ni msanii pia. Actually hata wako na ngoma kwa hiyo album ya Book of Jones. Kuna ngoma walifanyanga na Teatikaso inaitwa Crash Out. Na pia back in the days walifanyanga ngoma fulani inaitwa Money Dance. Yeah, projects zenye ziko na Teatikaso huwa zina work fiti sana. Check kama hiyo Get High iko na Teatikaso, pia Flea, Leave Me Alone.
Yeah, but anyways, kuna freestyle majuzi OG alidrop kwa IG. Hebu tuisikize.
Yeah, kitu sikupatie wrong idea. Ukifikiria ati mimi ndo utaibia. Leta your energy bro naishia. All of my enemies know I fear. Biashara ndo entity na ndo inaingia. Na kula benefits goals my dear. Mziki ndo remedy ya soul right here. Don't be your enemy when on the right gear. Najua marapa ni waongo cap. Wanajishasha and they hold no class. But it doesn't matter 'cause they all know that. Kama sikata nyinyi bombo clats. Kuna idhanushu kabongo wax. 'Cause wana vibing in a bondo raps. Tunaziserve ni kama hongo facts. Ni kama vile chapo na madondo slap. Wanaume ufai kulilia watu. Weka mic zile mitili ya mbavu. 'Cause if they know you weak and they will attack you. Kenya clout ipitishi wiki ya tatu. Inafani watu si ndo beefy cell. Ama nigga mapusi mabinti still. Wasijiwe ni group just keep it well. Umechizi na kuchi na BBL. Pea mtoi shoka akilili ya reza. Niko namba 8 mena rule city ya pweza. Same level na mimi aje nampigia favor. Kudeliver kama koro wanaingia leba. Mara ngapi ametrack unaribia meda. Roko lake jukape ingekunja mabega. Koko kape ni sadu na singizia elders. Napelekana wapi na bibi ya neighbor. Mimi sare kuroga you must be mad. Manega ngapi tumeona kijak this swag. Wanalipa mabloga ndo match this love. Mimi nalindwa na God so I must give thanks. Anytime I record is a classic fast. From Kanairo to Ocha they trust this brav. Hapa brother nutoshe ni practice fast. How the hell they gonna know that the Mac is back? It's juice, nigga.
254, yes I'm Kenya. Hiyo ni Kenya.
Yeah, at least ni something, but flows ni zile predictable. Yeah, but sisemi OG anakuanga na flow moja, ako na flows mingi. Kama umesikiza The Mark is Back, doba fulani walifanyanga na Bridget Blue, iko na vibe ya 90s. Pia usikize ngoma inaitwa Nature ya Binadamu na Goala, hizo zote ni flows tofauti. Yeah, but akitry kumake anthems huwa na put emphasis kwa jina moja hadi chorus inakuwa repetitive. Usipime, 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 unani confuse, mbona usiniulize mbona, mbona, yani anajirudia. Yeah, that's why sipendi OG wa Club Bangers. OG, kama utawatch hii vida, siku advice, but rudi kwa hardcore hip hop manze. Tunajua ushaomoka, uko na mansion, chorea urban music manze na trendy topics. Create impact na legacy iendelee manze. Yeah, na by the Fathermoh amedrop ngoma featuring OG na Masauti. Ya mnaweza ipitia, ni hizo tu mangoma za klabu. Ya anyway, nikimalizia na cheki Nikita Kering ako almost kudrop an EP inaitwa Lick Back. Ita drop date 29. Ya nangoja nisikie manzee venye itakuwa. It's been a minute manzee sijasikiza project ya Nikita Kering, as in project project, si doba moja. Ya na Lil Maina pia ana drop doba fulani iko na vibe ya old school inaitwa Nataka. Ya make sure mmeisikiza. Nimesikiza audio, wacha tugojee vida drop. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.